Jehova uliye Bwana na Mungu, nalitukuzwe na kuhimidiwa mno jina lako takatifu. Ustahilie sifa ndiwe, ustahilie kuabudiwa ndiwe, ustahilie utukufu wote ndiwe. El Shaddai ndilo jina lako. Mungu uliye mtoshelevu katika wewe mwenyewe, hungemhitaji awaye yote ili udumu kuwa Mungu usiyepungukiwa na chochote, uliye mpaji wa vyote, na vyote utoavyo ni vile vilivyo kamili na vyote vilivyo vyema. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu. Katika majira haya na nyakati hizi za mwezi huu wa nne, majira na nyakati huja na nyakati huenda. Tumeshuhudia kuuona wema wako katika nchi ya walio hai, na matendo yako makuu hayakutuepuka kamwe. Hivi ndivyo kwa mioyo iliyojawa na shukrani tunavyokuja mbele zako tena jioni hii ya leo. Mimi kutokea mahala pa madhabahu yako na msikilizaji huyu kona yoyote kule aliko, mkono wako usiokuwa na umbali na uwe juu yake, e Bwana, mkono wako usiokuwa na umbali na uwe juu yake. Nena na maisha yake, yafanye maisha yake kuwa ushuhuda wa kukutukuza wewe pande zote za maisha yake. Na kilele cha yote, Mungu mwenye enzi, furaha yetu itakuwa timilifu kuona ya kwamba jina lako limetukuzwa kwa yote. Ni katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio, mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wataarifu ya kwamba Bishop Manasseh yuko hewani saa hii na Praise Power. Nawe utakuwa tayari kabisa kubadilisha maisha ya mtu katika umilele wake, na unapofanya hivyo, ijara yako kamwe isipotee mikononi mwako. Na wewe ambaye unaambatana nami kupitia social media, zikiwa ni kwa ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, na kwa wale wa YouTube Hebron Media, na katika platforms nyingine, fanya vivyo hivyo, share, like, comment, kwani ni kanuni ya Mungu. Ni mpaka wakati unapo share ndipo share yako inapokujilia. Ni pale ambapo unaweza ukaachilia baraka ya Mungu kwa wengine. Mungu atafanya yale unaoyafanya yatokee kwa wengine, yatokee kwako wewe pia. Nawe unapotenda hivyo, Mungu alifanye fungu lako kukumbukwa. Twalibariki na kulitukuza jina la Bwana kwa ajili ya majira yote ya Pasaka, nyakati ambazo wema wa Mungu umekuwa katikati yetu kwa utele wake, neema na kibali, utele wa mafunuo, sauti ya maelekezo ya Mungu. Hivi vyote vinatosha kuyafanya maisha yako kuwa kitu kisichokuwa cha kujutiwa yanapofungamana na familia ya ENCC Mji wa Bwana. Naam, katika Ijumaa hii ya leo nikupe namna ya kiashirio kwamba tunaingia katika majira ya The Prophetic Week, juma la kalenda ile ya kiunabii ya mwezi huu wa 4, nayo ni upako wa ukombozi mkamilifu. Tuna mengi ya kunena kuhusiana na upako, na tuna mengi ya kunena kuhusiana na thamani ya ukombozi mkamilifu, na tuna mengi ya kunena kuhusiana na athari au madhara ya mtu kuwa na ukombozi nusunusu, yani the partial deliverance. Utele wa haya yote yatakupa wewe maarifa ya kuwa na pumziko ambalo kazi ya msalaba ndiyo jumla ya yote yaliyokutendea. Siku hii ya leo tukiwa na majira tunayotazamia kuwa na maandalizi na watendakazi wenzangu katika familia ya mji wa Bwana, itakuwa vema kabisa kuanzia siku ya Jumapili nyayo zako zisikauke kutokea katika nyua hizi, na fungu lako na baraka yako haitaondoka juu yako kamwe. Na jioni hii ya leo ni kushirikishe kwa kila mmoja wetu yale ambayo Mungu anaanza kunipatia kutokea katika juma hili. Nalo ni nini? Nataka kuomba nawe, na maombi yangu ndiyo haya: acha kila hatima iliyoharamishwa iponywe. Let the bastardized destiny be healed. Kuna hatima ya kila mwenye mwili. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama mwanadamu huyu wazazi wake wanaona amezaliwa ilikuwa bahati mbaya, ndiyo maana wazazi hawakukuhitaji, binti huyu alikuwa bado yuko shule, au baba huyu na mama huyu hawakuwa na mpango wa kuwa na mtoto mwingine, lakini ukaja wewe. Kwa wanadamu unaweza kuwa ni bahati mbaya. Mungu hana mwanadamu aliye wa bahati mbaya. Lakini wako watu ambao hatima zao zimeharamishwa, yani zimefanywa kuwa haramu. Is a bastardized destiny. Kila mwanadamu kati ya wanadamu wote bilioni 7 chini ya mbingu, kila mwanadamu ana hatima ambayo Mungu amemkusudia. Nataka utambue ya kwamba inawezekana kwa hatima ya mwanadamu kuharamishwa. Maana yake ni nini? Ulikuwa unakwenda na mwelekeo mwingine tofauti, na ghafla yanayotokea hukuwa umewahi kuyatarajia. Mwelekeo wa maisha yako unaanza kuharibikiwa. Ni hatima ya mtu iliyoharamishwa. Na katika juma hili la upako wa ukombozi mkamilifu, tunamaanisha unahitaji kuwezeshwa na Mungu. Unahitaji the divine investment, Mungu awekeze katika maisha yako. Na kwa kadri anavyowekeza katika maisha yako, itakupa wewe hakika ya kwamba kuna hatima utakayoifikia. Na hatima hii ni lazima iwe ni ile ambayo Mungu aliiwaza, aliikusudia kabla ya wewe kuwako katika tumbo la mama yako. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Taurati sura ile ya 23 na mstari wa 2, huu ndio msingi wa kile tunachokiita the bastardized destiny. Mwana haramu, zingatia neno lile mwana haramu pale, haramu, asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie asiye wake katika mkutano wa Bwana. Ni hata kizazi cha 10. Kwa maneno machache, mwana haramu ni nani hasa? Ni kila mtu ambaye amezaliwa nje ya utaratibu wa kanuni halali ya wanandoa. Huyu anaitwa mwana haramu. Na kwa sura hiyo, kinachotokea, Mungu anaweka kanuni, huyu hatakiwi kuingia mahala patakatifu pa Mungu, mahala ambapo watu wanaabudu, mahala ambapo watu wanatakiwa kupewa baraka. Katika nyakati hizi za Agano la Kale, Mungu anasema huyu asiingie patakatifu pa Mungu. Ndivyo unavyoona watu kama Daudi mfalme anayeimba wimbo akisema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Fumbo la usemi huu ni kwamba Daudi ni wa kizazi cha 10 kutoka katika bibi wa bibi zake, yani Ruth Moabi. Nasi tunajua ya kwamba Wamoabi ni kati ya uzao wa wanaharamu. Tunajua kwamba Lutu alizaa na binti zake watoto wawili, Moabu na Amon. Hawa ndio baba wa Waamori na Wamoabi wote. Na kwa sura hiyo, katika tumbo la Ruth haingeruhusiwa mtu ahesabiwe kukubaliwa na Mungu mpaka kizazi cha 10. Unapomkuta Daudi anasema maneno, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Haikuwa maneno kwa sababu mtu huyu anapenda tu aende kanisani, la hasha, anamaanisha ameingia katika kundi la vizazi walivyokubaliwa na Mungu. Sasa nanena na mtu ambaye kwa kazi ya msalaba, bila kujali ya kwamba umezaliwa na nani na umezaliwa zaliwaje, ya kupasa kuimba wimbo ule wa Daudi ya kwamba nalifurahia kwa kuwa nimeruhusiwa kuingia katika kusanyiko la watu wa Mungu. Katika Wafalme wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 18 na wa 19 tunaona jamii nyingine ya watoto ambao hatima yao imeharamishwa. Maandiko yanasema, na baadhi ya wanao watakaotoka kwako, yaani viunoni mwako, utakaowazaa wewe mwenyewe, watachukuliwa mbali, watawachukulia mbali, nao watakuwa matoashi katika nyumba ya mfalme wa Babeli. Nao watakuwa matoashi katika nyumba ya mfalme wa Babeli. Zingatia neno matoashi. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilonena ni jema. Tena akasema, je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu? Hapa Hezekia anaishi maisha yasiyofaa na Mungu anaghadhibika. Anamwambia Hezekia, watoto wako watakuwa watumwa, watachukuliwa na kupelekwa Babeli, watakuwa matoashi katika ikulu ya mfalme. Neno matoashi ni neno la kibiblia linalomaanisha watu walioondolewa uwezo wao wa kuwa productive, uwezo wao wa kuzaa watoto. Na wale tunaosoma maandiko tunaelewa, hasa unaposoma Daniel sura ya kwanza mstari wa 3, utatambua kwamba kuna timu ya matoashi, vijana, watu wenye akili, watu wenye uwezo wa elimu, watu wenye hekima, watu wenye maono, lakini wamefanywa kuwa matoashi. Daniel ni mmoja wao. Na Hezekia alisaini makubaliano yale mbele ya nabii akisema ni sawa kabisa jambo hilo, maadamu kwangu mimi kutakuwa amani, kwangu mimi hakutakuwa na uharibifu, mambo hayo yataenda yakawapate watoto wangu, hakuna tatizo. Hiki ndicho tunachokiita hatima ya mtu inayoharamishwa. Hatima ya mtu ambayo huelewi kwa nini uende utumwani, huelewi kwa nini ufanywe kuwa toashi, huelewi kwa nini haya kupate. Ni hatima yako iliyoharamishwa. Ndivyo maandiko yanavyonena wazi katika maisha ya mwamuzi mwingine aliyekuwa amejawa na vipawa na neema. Katika Waamuzi sura ile ya 11 mistari miwili ya mwanzo. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Huyu mtu alikuwa ni hodari wa vita, shujaa wa vita. Naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Tazama tatizo lake halikuwa matendo aliyoyatenda yeye, ila maandiko yanaweka rekodi kwamba ni mama yake ndiye aliyekuwa kahaba. Gilead akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gilead akamzalia wana, sasa mke wa halali. Na hawa wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamwambia Yefta ya kwamba wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine aliye kahaba.
Madhara na vita ikaanza kumkabili Yefta ambaye alikuwa mtu hodari na shujaa mwenye vipawa na uwezo wa kutawala taifa. Lakini vita ikatokea katika familia kwa sababu maisha ya mama wa Yefta alifanya hatima ya Yefta ianze kukabiliana na hali ya kuharimishwa. Kuna maisha ya watu ambayo kwa vyovyote vile Mungu huwa hawezi kuwekeza katika maisha ya watu hao. Kabla sijakwambia mambo sita ya maisha ya watu ambao Mungu hawezi kuwekeza, niweke mkazo kunena kwamba hatima ya mtu inaweza kuwa haina tatizo kutoka mikononi mwa Mungu, lakini kutoka katika kona za wanadamu hatima ya mtu huweza kuharamishwa ikawa hatima iliyo haramu. Moja ya nyakati nilipokuwa natembelea kona fulani za magharibi ya Nigeria, ndiko nilikokuta kundi la watu ambao niliuliza habari yao wanaoitwa Boko Haram. Nikauliza hii ni nini? Wakasema neno haram. Hawakujua kwamba katika Kiswahili neno haram linafanana na neno la Kiarabu haram, kwamba ni neno haram vile vile, kwamba hii imelaaniwa au ni marufuku. Na Boko ndiyo inamaanisha the Western education, kwamba elimu ya magharibi huku ni haram. Kwa hiyo wanachomaanisha watu wanatakiwa kusoma elimu ya watu wa Mashariki ya Kati, Kiarabu na Korani na vitu vya namna ile, lakini hawakuwa wanaruhusiwa kusoma kitu kingine chochote. Ndio wanapata ile neno Boko Haram, watu wanaoteka watu nyara na kuua watu katika jina la dini. Ndicho ninachokinena hapa kwamba wanadamu huweza kuharamisha hatima ya mwanadamu mwingine, lakini ajenda ya Mungu ikawa ni tofauti na kile ambacho wanadamu wanakiwaza na kukipanga juu ya maisha yako. Yuko mtu ambaye yeye alikuwa haamini kwamba kuna Mungu, na moja ya nyakati mke wake alikuwa ni mjamzito, amepelekwa katika hospitali na yuko kwenye chumba cha leba. Huyu mtu ambaye haamini kuwa kuna Mungu, tunaita maatheist, ameingia hapo na ghafla anatazama ukutani, akakuta kuna picha ya Yesu hapo ukutani. Na huyu bwana akamwambia nesi ambaye katika hospitali hii ni hospitali ya kidini, na anaambia nesi, ondoa hiyo picha ukutani hapo, kwa sababu mimi sitaki mwanangu azaliwe alafu kitu cha kwanza anakuja kuona picha hii isiyokuwa na maana yoyote ya kitu mnakiita Mungu. Na huyu nesi akamwambia kwamba sio jukumu langu mimi kuiondoa hiyo picha, nendeni mkamwite director mwenyewe mkamtafute ili aje iondoe, lakini mimi jukumu langu ni kuhudumia wote wanaohitaji kuhudumiwa hapa. Alipokuwa naenda kumuita director aje ili aondoe hii picha hapa kwenye chumba cha leba, kabla huyo director hajaja aamue kwamba nini kifanyike, huyu mama hapa akajifungua. Na huyu mama alipojifungua, tazama, mtoto alikuwa kipofu. Hii inamaanisha nini? Huyu baba ambaye alikuwa hataki mtoto huyu azaliwe aone picha hii ya Yesu, alimaanisha kwamba anaratibisha maisha ya mtoto huyu yaende katika uharamu. Sawa, ulichokuwa hutaki kitokee ndicho ambacho umepokea, kwamba hukutaka mtoto aone picha hii, na saa ya kuzaliwa huiamui wewe, Mungu ndiye anayeamua. Hiki ndicho tunachokiita the bastardized destiny, matakwa ya wengine, mipango ya wengine, mikakati ya wengine, utashi wa wengine ulio kinyume na ajenda ya Mungu, unaoharibu makusudi ya Mungu juu yako. Ndivyo tunavyoona watu wanavyoishi maisha yasiyofaa. Katika moja ya habari ambayo nimeisikia ya baba ambaye anatafuta utajiri, kaenda kwa mganga ili mganga amsaidie kupata utajiri. Naye akamwambia, sawa, nitakupatia utajiri, lakini kwa vyote inavyotakiwa hapa inakupasa wewe uende ukalale na binti zako wawili. Na huyu mganga hakujali kwamba mabinti hawa mmoja na miaka 9 na mdogo alikuwa na miaka 3. Akamwambia, nenda kawaondolee uwanawali wao. Huyu baba hatimaye alipata mali, Lakini hatima ya watoto hawa ilikuwa imeharamishwa tayari. Watoto hawa utu wao umeharibiwa. Watoto hawa utu wao umetawanywa. Watoto hawa the virtue of life ndani yao imekuwa mateka. Haya ni maisha ya watu ambao Mungu hawezi kuwekeza thamani ya yaliyo yake katika maisha yao. Watu hawa sita, kama wewe ni mmoja wao, maombi yangu ndiyo yanayokulenga wewe. Hatima iliyoharimishwa jioni hii ya leo na igangwe na kuponywa, na igangwe na kuponywa, na igangwe na kuponywa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mtu wa kwanza ni kila mtu ambaye umefanya maamuzi ndani yako, ukaona kwamba kushindwa ndilo fungu lako, unasikia kwamba umefika mwisho wa njia yako na kwamba huwezi kujaribu tena katika chochote. Uko so down kwa kiwango ambacho hutamani kingine chochote, ni kama unatamani kaburi likumeze, kwamba lingekumeza lingekutendea fadhila za maana, maana lingekuficha moyo ulioinama na hali ya kukata tamaa na kuto kuiona kesho. Amka jioni hii ya leo, utu wako wa ndani na uamke na usimame kwa kadri ambavyo haujaenda kaburini. Liko tumaini kwake yeye aliye hai, maana mbwa aliye hai ni bora kuliko simba aliye mfu. Liko tumaini kwake yeye aliye katika nchi ya walio hai, bila kujali kwamba umewekeza nini ukapata hasara ya nini, iwe ni hasara ya uzao, hasara ya ndoa, hasara ya tumbo lako mwenyewe, hasara ya fedha, hasara ya afya. Kwa kadri ambavyo unapumua, liko tumaini kwake yeye aliye katika nchi ya walio hai. Jambo la pili, nani huyu ambaye Mungu hataabiki na kuwekeza chochote juu yake? Ni mtu yule ambaye hajihesabu kuwa mbingu zinamtambua. Kuna ulimwengu wa imani tunaoita the Commonwealth of Israel, kwamba hawa ni wa uzao wa Ibrahimu, hawa wengine ni Waishmailia, wako wana mafanikio na baraka hiyo inatoka katika agano la Mungu na Ibrahimu. Hawa wengine ni Waisraeli na hawa wengine ni Wakristo. Wewe uko kwenye fungu gani? Kwa nini wakati wengine wakisema kuna kushinda, wewe unaona kuna kushindwa tu? Wengine wakipokea shuhuda zao, wewe unasema ni wengine tu ndio wamekusudiwa shuhuda na sio mimi. Ni jana tu nimepokea ujumbe wa binti yangu mwingine anayenena ya kwamba unapotoa unabii juu ya maisha ya mtu ambaye mwili wake unapokutika, unajua unaongea kuhusu mimi. Anasema kwamba kufikia sasa hata mwenyewe ninajichukia, sipendi hata umbo langu na sielewi kwamba ninakuwaje. Niliona kutokea moyoni mwangu kwamba huyu mtu anahitaji msaada wa ana kwa ana na wa kina, maana sina hakika kama ninachojibu kwa ujumbe wa simu unatosheleza kugeuza yale aliyofyonza, aliyoishibisha nafsi yake kwamba utu wake ndivyo ulivyo. Geuka jioni hii leo. Mungu ambaye ndiye mfinyanzi anao uwezo wa kukufinyanga wewe upya na kuunganishe katika jumuiya, katika jamii, katika kusanyiko la Israeli, watu waliokubaliwa kukaa patakatifu pake. Tatu, ni kila mtu ambaye fahamu zake amechagua kuishi maisha ya kujipenda na kujipendelea mwenyewe. Mtu ambaye umekataa kufanya chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu hana mpango wa kuwekeza yoyote ya thamani juu yako. Kuna watu ambao maisha yao wamechagua kuishi wao wenyewe, kila kitu ni wao, Fedha zangu, magari yangu, nyumba zangu, watoto wangu, mavazi yangu, kila kitu ni kuhusiana na wewe, chako, vyako na vitu vya namna ile. Mungu akiisha kuona vya namna hiyo, hataabiki na chochote cha kuwekeza juu ya maisha yako. Hatima yako unaiharamisha. Weka moyo wako katika wivu wa yale yanayohusu ufalme wake, nawe ukaishi ukiuona wema wake pande zote, ukikuzunguka kama mawimbi yanavyoizunguka bahari. Nne, ni watu wa namna gani ambao Mungu hajihusishi nao kuwekeza ya thamani? Ni watu wale ambao wamepokea maono ya Mungu lakini wamekataa kuyaandama. Tambua ya kwamba maono huwa yanakuwako kwa wakati. Kila maono yana seasons, yana majira ambayo lazima yatimize makusudi yake. Maono huwa hayawi kitu cha milele. Maono yana appointed times za utimilifu wa maono hayo. Na Mungu huwa hapotezi maono na makusudi yake. Mungu huwa hatupilii mbali maono, lakini huwa anaweza kumbadilisha mtu wa kutimiza maono yake. Ndiyo, kama wewe umekataa, Mungu ataweka mwingine mahala pako, na yale yaliyo katika maono na makusudi yake yatatimizwa. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa wana wimbo unaoimbwa kwa miaka mingi kuhusiana na watu ambao wanasikia kama vile wakienda kwa Yesu wanamtendea Yesu favor, wanaita ukileta maringo kwa Yesu ana watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka milima. Kwa lugha nyingine, yale anayokupatia kuyatenda ni juu yako wewe kuyatenda, na uyatende kwa moyo wote na kwa wakati, ili Mungu asikuondoshe akaweka mwingine kwa utimilifu wa maono yake. Tano, ni mtu wa namna gani ambaye Mungu huwa hawekezi chochote katika maisha yake? Ni mtu yule ambaye hayuko tayari kumthibitisha Mungu katika neno lake. Na hapa namaanisha kuchukua hatua ya imani. Wote walioyaona matendo makuu ya Mungu, wote walioamini Mungu kwa namna ya upekee wake, wote walioona shuhuda zilizokuu, walimwamini Mungu katika yale aliyoyasema. Mwamini katika yale aliyoyasema, mthibitishe akiwa ananena kuhusiana na maisha yako ya imani. Mwamini akisema kwa kupigwa kwake wewe umeponywa, amini hivyo. Akisema nitakulinda, nitakutunza, nitakuhifadhi, nawe hautaona uharibifu, amini hivyo. Akisema sitakuacha, sitakutelekeza, sitakusahau, amini umekumbukwa. Tunaponena juu ya hatima iliyotelekezwa, tunanena juu ya mtu anayehitaji msaada wa Mungu. Jambo la mwisho la sita ni mtu wa namna gani ambaye Mungu hawezi kuwekeza katika maisha yake. Ni wale watu wote ambao wamejiweka wenyewe kuwa ni kama wanaharamu katika ufalme wa Mungu. Yaani wamekaa kwa namna ambayo ni kama wao si wana halali kwa Mungu. Na hii sasa ndiyo the main topic ya kile ninachokushirikisha jioni hii ya leo. Tunaponena hatima iliyoharamishwa tunaongelea nini? Tunamaanisha nini? Jambo la kwanza ni hatima ambayo hapo kwanza ilikuwa ni hatima iliyo sahihi, lakini katika mwenendo na mwendelezo wa maisha yako na maisha ya watu, Shetani akaikamata, akaichukua mateka, akaifanya kuwa batili, akaiharibu, akaicorrupt, akaijengea misingi isiyofaa. Na kwa sura hiyo ilikuwa hatima iliyo bora, na sasa imechukuliwa mateka. Ni kama hatima aliyokuwa amepewa Samson. Mungu amekusudia amfanye kuwa mwamuzi, mfalme. Mwisho wa yote adui wamekuja, wamemkamata, wametoboa macho yake, wamemweka gerezani, anasaga ngano za Wafilisti kwa nguvu ambazo zingeleta matokeo positive. Hiyo ni hatima iliyoharamishwa. Hata anafika mahala pakufa kifo cha pamoja na adui zake. Hiyo haikuwa hatima ambayo Mungu ameidesign kwa ajili yake. Ni hatima iliyoharamishwa, imechukuliwa mateka kwa kadri hatima yako ilivyokuwa ikiendelea. Pili, tunamaanisha nini tunapoongea hatima iliyoharamishwa? Ni hatima ambayo imenajisiwa, imechafuliwa, imeharibiwa. Hapa namaanisha Mungu alikukusudia, amekutakasa, amekufanya kuwa mtakatifu, amekufanya kuwa mteule na chombo mikononi mwake. Na ghafla shetani anakuja anakuchukua mateka, anakufanya kuwa kuhani wa kipepo, anakufanya kuwa mganga wa kienyeji, anakufanya kuwa mbashiri, anakufanya kuwa mtu ambaye maisha yako yanaleta madhara mahala ambapo ungefanywa uwe mtu, ungepaswa uwe mtu aliye mama wa wengi, umefanywa kuwa kahaba mtaani. Ni maisha ya hatima iliyoharamishwa. Tatu, tunamaanisha nini hatima iliyoharamishwa? Tunamaanisha maisha yaliyochafuliwa yakabadilishwa manukato yake. Manukato yako yamebadilishwa, na kwa sura hiyo manukato yako inanukia vibaya machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Kwa wale ambao wamenisikia nikifundisha somo la E Bwana geuza manukato yangu, mtakumbuka nimenena na nikahudumia watu kadha wa kadha ambao maisha yao hata bila kujali kwamba wataoga watumie sabuni za namna gani, watatumia perfume za marhamu kiasi gani, bado harufu iliyo ya manukato ya machukizo haiachi kutoka ndani yao. Watakwambia kwamba unakula vyakula fulani, acha kula vyakula fulani, au fanya hivi na vile, kama hawaelewi kwamba msingi wa hayo uko katika ulimwengu wa roho. Utatumia vyote wanavyovitumia, hautakuja kupata jawabu. Na manukato nyingine ya uovu wala haisikiki kwa pua hizi za damu na nyama. Ni manukato ya uovu ambayo inafanya watu wanakuchukia bila ya sababu. Kwa nini wakuchukie? Watu usiowajua, watu ambao unakutana nao barabarani, unakutana nao kwenye kituo cha daradara, unakutana nao safarini, umesafiri kwenda mkoa wa mbali na pengine hata taifa la mbali. Na watu hawa wanadumu kukutazama kwa jicho kama wamekujua tangu utotoni, nao wanakuchukia kwa ukomo wa chuki. Ni hatima ya mtu iliyoharibiwa manukato yake. Nne, ni tunamaanisha nini tunapoongelea hatima ya mtu ambayo imeharamishwa? Ni pale ambapo hatima ya mtu imefanywa kukosa umbo na kukosa thamani. Na hapa namaanisha it's valueless and shapeless. Haina umbo, haina muonekano na haina thamani. Hata watu wakikuuliza kwamba tunaweza kukusaidiaje, hata wewe mwenyewe huelewi kwamba watakusaidiaje. Watu hawaoni mwelekeo, watu hawaoni matumaini yako, na wewe mwenyewe huoni matumaini wala mwelekeo wa chochote. Unachojua ni kulala na kuamka. Jana na leo kwako ni sawa, na kesho na leo haitakuwa na tofauti yoyote. Ni maisha ya mtu ambaye yamekosa umbo na kukosa thamani. Hatima ya mtu iliyoharamishwa. Tano, tunamaanisha nini hatima ya mtu iliyoharamishwa? Ni Maisha ya mtu ambayo yamekosa uzingativu, mtu ambaye haelewi anaenda wapi na haelewi anataka kutenda nini na maisha yake. Yaani huelewi maisha yako yanatoka wapi na huelewi maisha yako yanaelekea wapi. Kwa hivyo huna chochote unachoweza kufocus, huna chochote unachoweza kukizingatia. Maisha yako yako njia panda. Maisha yako mwelekeo wowote anakoelekea kwako wewe ni sawa. Hiyo ni hatima iliyoharamishwa. Sita, tunamaanisha nini maisha ya mtu yaliyoharamishwa? Tunamaanisha maisha ya mtu ambayo yamelogwa. Tunamaanisha maisha ya mtu ambaye yako controlled kwa kutumia nguvu za uovu. Hapa tunamaanisha nini? Kuna watu ambao Paulo mtume anawauliza kwa Wagalatia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Kwa nini Paulo mtume atumie semi za namna hii? Anamaanisha inatazamiwa uwe mtu mwenye akili timamu, inatazamiwa uwe mtu unayejitambua. Lakini tazama kwa yale unayowaza, yale unayotenda na yale unayoamua. Kila mmoja anaamini lazima kuna namna ambayo ufahamu wako uko brainwashed au uko manipulated, ufahamu wako umechukuliwa mateka. Na kwa sura hiyo huelewi unachokifanya na huelewi unachokifanya wala kukiamua. Huamui mambo kwa wakati ulio sahihi, na watu wanakushangaa, wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Kuna mtu ambaye Mama DM alikuwa akinieleza habari yake katika siku ambayo tunakaa kwa ajili ya kukutana watu, anatakiwa kuja anione, amefanyiwa appointment haonekani. Na siku ambayo mimi sipo ataweka pressure, anataka kuniona. Na moja ya nyakati ambazo sisi tuko kanisani kwa ibada asubuhi, yeye anakuja jioni. Hata nikasema kwamba unadhani kwamba huyu mtu anafanya makusudi? No, huyu mtu hafanyi makusudi. Huyu mtu amechukuliwa mateka na ana vita inayoitabisha nafsi yake kwa kina. Kwa hivyo mtazameni, mumhurumie na mumhudumie katika wakati anapopatikana na wakati ambapo amenenda kwa namna ambayo inawashangaza wengine, mvumilieni kwa uvumilivu wa kina. Huyu sio yeye. Ni kwa sura hiyo mtu anakuwa sio yeye mwenyewe. Ni aina ya mtu ambaye anaweza kutoka nyumbani kwake haelewi anaenda wapi, na mpaka anakoenda kutokea anajiuliza nilifikaje huku. Ni mtu aliye bewitched, ufahamu wake umechukuliwa mateka, haelewi anachokiamua. Mtapanga appointment ya jambo saa hii, tukutane kesho saa 2, na utashangaa mwenzio atakuja saa 10:30 na atakuuliza kwamba mbona niko hapa sikuoni. Mtapanga appointment, tunakutana airport, tunasafiri, ndege imeshaondoka na hakuna mtu hapo tena. Yeye anafika mwenyewe peke yake, anauliza na anaonyesha document kwamba na yeye yuko kwenye msafara. Watu wanamuuliza inakuwaje, kwani wewe tuliongea tukakwambia jana saa fulani tunakutana hapa? Sio yeye, mnaongea na kivuli. Ni mtu ambaye hatima yake imeharamishwa. Kwa wale wengine ambao haya nao yanena kwako wewe ni kama hadithi ya kuisikia kama hivi tu kwenye vyombo vya habari, inakupasa kumlingana Mungu vema ili mambo haya yawe kitu kilichopita mbali nawe. Maana suala la hatima iliyoharamishwa, ikiwa ilimjaribu Paulo mtume, ilimjaribu hata Yesu Kristo mwenyewe. Shetani alipokuja, alipotaka kumpa zawadi ya kutawala ulimwengu huu wote bila kumwaga damu wala kumwaga jasho, Yesu aliikataa akasema, nimekuja ili niende msalabani, nitakomboa kwa damu. Shetani alichokuwa anataka ni kuharamisha hatima ya Yesu Kristo na ulimwengu wote kwa tukio moja tu. Saba, tunamaanisha nini tunapokuwa tunanena hatima iliyoharamishwa? Ni Hatima ambayo mtu amebadilishiwa maono na ndoto zake. Maono na ndoto zako zikiwa zimebadilishwa, tunamaanisha unaishi ukiandama mambo ambayo hayana faida na wewe, hayatakupa ijara yoyote, hayana thamani yoyote. Wewe ulikusudiwa umtumikie Mungu, lakini unahangaika na kuinua kampuni na biashara ambazo hazisimami miaka nenda miaka rudi. Wewe ulikusudiwa uwe ni daktari, lakini tazama unavyohangaika ukijitaabisha na jinsi ambavyo ungeweza kuinua mashamba yale na mashamba yale na kutengeneza magari haya. Mungu ayafungue macho ya mtu ambaye anakusudia kuiganga na kuiponya hatima yake jioni hii ya leo, hata ikawa ya kwamba miguu yako na mikono yako isijihusishe na yale ambayo Mungu hakukusudia yawe fungu lako. Nane, tunamaanisha nini? Hatima ya mtu iliyoharamishwa ni hatima ya mtu ile ambayo iko hewani, inaning'inia. Na hapa namaanisha nini iko hewani? Ni kwamba mtu hauna kitu chochote cha maana, kitu chochote cha thamani ambacho maisha yako yametia nanga juu yake. Maisha yako yanabembea bembea, hayana mwelekeo, hayana dira. Maisha yako hayana nanga iliyo imara, yanabembea, yako hewani, yanaweza kupigwa na mawimbi na upepo wa chochote wakati wowote. Na kwa bahati mbaya kuna wale ambao maisha yao wao huwa hawajali miaka wanayopoteza. Atapoteza hapa miaka 35, ataenda mahala pengine anapoteza miaka 25, atatoka hapa atapoteza miaka 15, tunazungumzia miaka 70 hapo. Na mtu huyo bila kujali kwamba yuko kwenye umri gani, hajali, anaweza akaabandon kila kitu bila ya sababu zozote za maana, bila ya sababu zozote za msingi, akatelekeza kila kitu ambacho kiko katika nyakati ambazo zinapaswa kumpatia ijara. Hatima yake iko hewani, inapigwa na mawimbi ya kila namna. Hatima hii haioni uzuri wowote, inataabisha wengine, inawatesa wanaomwandama, inawapa majuto na machungu ambayo yeye hana faida na hao hawaelewi sababu ni nini. Jambo la mwisho, tunamaanisha nini juu ya hatima iliyoharamishwa? Hatima iliyoharamishwa tunamaanisha ni hatima iliyoondolewa uwezo wako wa kuzalisha matunda. Hapa ndipo tuliposoma andiko la wana wa Israeli waliofanywa kuwa matoashi. Ni hatima ambayo imechukuliwa mateka, imeharibiwa, imeondolewa uwezo wa kuzaa matunda. Habari ya mwanamke ambaye alikuwa mjamzito, na moja ya nyakati akaota ndoto kwamba kuna mtu amekuja, ni nesi huyu. Katika ndoto huyu mwanamke alikuwa ni mjamzito miezi 5. Katika ulimwengu halisi ni mjamzito miezi 5, lakini katika ndoto aliona kama amefika wakati wa kujifungua na ameenda leba. Kuna huyu nesi akamwambia jiandae, akajiandaa. Na alipokuwa akimsaidia kujifungua, huyu nesi akashika mguu wa mtoto akauvuta mpaka katika kiwango ambacho huyu mama ambaye ni mjamzito alikuwa anasikia kwamba kuna maumivu makali anayoyapata. Saa ile anapotaka kuongea na huyu nesi, Roho Mtakatifu akamnong'oneza kwamba huyu ni nesi wa kipepo na atakutendea madhara. Na huyu mama mjamzito akamwambia, wewe ni nesi wa kipepo na kukemea kwa jina la Yesu. Na huyu nesi alikasirika, akanena maneno makali na mabaya, akaondoka akamwacha. Ndipo akashtuka katika usingizi wake. Na tangu siku ile kwa mwezi mzima huyu mama mtoto tumboni Hakuwa anasikia mapigo yake, hakucheza wala kupata mshtuko. Ameenda kwa daktari na daktari akamwambia huyu mtoto hayuko hai, naye anapaswa kuondolewa, vinginevyo utapoteza uhai wako. Akasema nitaenda nirudi. Ndipo unaweza kushangazwa mwenyewe akatafakari tena na tena, inawezekanaje niwe na mtoto tumboni hayuko hai kwa mwezi mzima? Mwezi mzima huyu mtoto hayuko hai. Ndipo akaja mahala pa maombi. Mara baada ya maombi ambayo yeye mwenyewe alilia kwa uchungu mwingi mbele za Mungu kwamba nisipoteze mtoto huyu, akiwa anaondoka kwenda nyumbani kwake, anapanda daradara, mtoto yule akacheza kwa mara ya kwanza tumboni mwake. Na aliporudi kwa daktari, daktari yule yule alithibitisha kwamba mtoto huyu yuko hai, na mtoto yule alizaliwa. Nini kinatokea hapa? Hiki ndicho tunachokiita the spoiled destiny. Huyu muuguzi, mhudumu wa kipepo alikusudia kuharibu uwezo wa tumbo ili kuzaa na kuharibu hatima na thamani ya maisha ya mtoto huyu. Vipi kama ingetokea kwamba yule muuguzi angefanikiwa kuvuta miguu ya yule mtoto mpaka amtoe mtoto? Hiyo inakwambia kwamba huyu mama angepoteza ujauzito ule. Mungu ambaye amekusudia kuponya hatima za watu jioni hii ya leo, na awe ndiye Mungu ambaye atakukumbuka wewe, kukuganga na kukuponya wewe. Unafanya nini ili hatima yako iweze kugangwa na kuponywa? Jambo la kwanza, uwe upande wa Mungu, uwe upande wa Bwana, uwe upande wa Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hatima yako inakuwa imekwisha kuharamishwa tayari. Uwe upande wa Mungu. Jambo la pili, unafanya nini? Omba maombi ambayo tunaita offensive prayers, maombi ya kumshambulia adui. Yaani muasi adui, mkatae adui, pambana naye kwa ajili ya yaliyo yako. Hiki ndicho tutakachokuwa tukikitenda juma hili lote linalokuja, kuanzia siku ya Jumatano jioni, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yake kuanzia asubuhi saa 3. Ni aina ya maombi ya upako na ukombozi mkamilifu. Ni maombi ambayo sio ya kujihami tu, ni maombi ya kuingia kwenye malango ya adui na kuchukua yale ambayo adui ameyachukua mateka na kuyarejesha katika maisha yako. Tatu, unafanyeje ili kuirejesha hatima yako ile ambayo imeharamishwa? Ingia katika mtandao wa ile jamii ya walio wa Mungu, yaani hiki tunakiita ngome. Be in the stronghold and network of the company of God. Maandiko nasema katika andiko la kwanza tulilolisoma la Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2, pale ambapo inanena ya kwamba mwanaharamu asiingie katika kusanyiko la walio wa Mungu. Leo hii kwa njia ya msalaba, bila kujali kwamba ni tumbo gani limekuzaa au ni viuno vya namna gani vimekuzaa, Mungu anakupa wewe access, anakupatia mpenyo, ingia mahala pa kusanyiko la walio wa Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna vita ambayo huwezi kuishinda mahala popote mpaka uwe kwenye kusanyiko la wale walio wa Mungu. Jambo la mwisho, unafanyeje ili hatima yako iweze kuwa imerejeshwa mahala pake? Katika ulimwengu wa maombi, fanya tembeleo, tembelea vipande vya maisha yako, na hapa namaanisha the fragments of your life, vipande vya maisha yako kutoka katika mizizi.
Kila mahala maisha yako yalikotawanywa yanapaswa kukusanywa ili hatima yako ipate kuwa timilifu na ipate kuwa thabiti katika Bwana Mungu aliyekukusudia yaliyo mema. Mpendwa msikilizaji, nafanya hitimisho kwa sura hii. Ziko hatima ambazo hazina machozi kwa sababu zimeishi zikatimiza malengo na makusudi yake, na mwisho wa jambo ni heri kuliko mwanzo wake, ndivyo Mungu anavyonena. Bila kujali kwamba umezaliwa katika familia ya namna gani, ukapitia mambo magumu kiasi gani, yakakujeruhi kiasi gani, utazame ule mwisho unavyouishia. Hicho ndicho kilicho bora na ndicho kinachotazamiwa na wengi. Nelson Mandela ameishi miaka 27 gerezani, lakini mwisho wake mwema ndicho kitu kinachotamaniwa na maisha ya kuwako kwa wote wanaoonea fahari shuhuda za maisha yake. Lakini machungu yake na dhuluma alizotendewa yeye na familia yake hazineneki wala hazitamaniwi na mwanadamu yoyote. Mwisho wako ni kitu gani? Paulo mtume aliishi akiwa Sauli wa Tarso aliyelitesa kanisa, lakini mara hatima yake ilipogeuzwa, leo hii tunanena kwa fahari yote mtu aliyeandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya, fahari ya yote aliye ufunuo wa thamani za ajabu, kwa sababu alikuwa na mwisho ulio mwema, naye akanena, nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na niko tayari kumiminwa niwe dhabihu ya kinywaji na manukato ya uzuri kwa Mungu wangu. Mwanzo wako na ulioyapitia havimtishi Mungu. Mungu anao uwezo wa kukufinyanga na kukuganga upya. Ikiwa wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee, kwani hatima yako ya umilele ni mikononi mwake au katika jehanamu ya moto milele. Lakini kabla ya ile finality ya mambo yote, hatima yako inaanza kuamuliwa kwa kuiishi tangu ukiwa hapa duniani. Nikusihi kwa neema ya Mungu, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na uombe pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Wewe uwe Bwana, uwe Mwokozi, uwe Mungu wa maisha yangu yote. Naomba unitakase, unioshe, unifanye kuwa mwana wako kwa kazi ya msalaba. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nachagua wokovu leo na kuendelea mbele katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Ni matumaini yangu kwamba bila kujali uko katika kona gani chini ya mbingu, moyo wako uko tayari kufungamana na madhabahu ya familia ya mji wa Bwana. Piga mbio, siku ya kesho kutwa saa 3 asubuhi tutakuwako moja kwa moja kutokea madhabahuni. Wewe ambaye kwa namna moja au nyingine unatoka kona zozote za umbali usioweza kutufikia kiwepesi, bado unaweza kutupata kupitia YouTube na Hebron Media ya ENCC. Kila ambacho tumenena hapo kwanza na kila ambacho kinaendelea live utakutana nacho hapo. Kwa wale ambao ni rahisi kwao kuwako kwenye Facebook, nenda katika ENCC Mji wa Bwana. Na yale yale ambayo Mungu anatutendea akakutendee nawe umbali wowote utakakokuwako. Wasiliana nasi, tupigie, tutumie ujumbe, nasi tutakujibu na kukuhudumia vivyo.
Namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Namba ya Tigo ni 0652 789 882. 0752, narudia namba hii 0652 789 882. Watendakazi katika mji wa Bwana watakuwa wakisubiri ujumbe wako, nao watakujibu vema kwa ushauri, kwa maombi, kwa maelekezo. Na kila utakapokuwa umewasiliana nao, habari yako itakuwa mezani pangu. Nami maombi yangu kwa Bwana ni kuona ya kwamba hatima yako imetimiza makusudi yake na malengo yake. Wala usisahau, kuanzia Jumatano kila siku jioni, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili asubuhi saa 3, juma la upako wa ukombozi mkamilifu katika kalenda ya kiunabii ya ENCC mji wa Bwana litakuwa limeanza. Fungu lako lisiondolewe kifuani pako, na baraka ya utele wa wema wake isiondoke juu yako. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.